Wa minal a'mali lmakruhati fi salati, na katika matendo ambayo ndani ya swala ni makuruhu, hayapendezi kuyafanya. Wa mina al-a'mali almakruhati, na katika matendo ambayo yanachukiza, hayapendezi, hayatakiwi kufanywa fi salati, wakati mtu yuko ndani ya swala. Wallati, na ndiyo matendo ambayo tushghilu lmusallia, yanamshughulisha mswaliji an hudhuri qalbihi, kutokana na ule uwajibu wa kuhudhurisha moyo wake mswaliji ndani ya swala. Hayo mambo hayo mtu akishughulika nayo yanamfanya moyo wake kuutoa katika kuhudhuria ndani ya swala. Ma yafaluhu baadhu nnasi, ni yale mambo wanayoyafanya baadhi ya watu, mutabiatan li baadhi lfiraqi lmubtadia, wakiwa wanawafuata baadhi ya mapoti au makundi yenye kuzua, min tarkizi dhihni, kutokana na kuifanya akili iwe imeshughulika sana, wa hasrihi, na kuidhibiti akili, tailata salati, muda wote wa swala, fi safi lqadamaini, katika suala zima la kupanga safu nyayo mbili. Watu wengi katika swala, hasa hao wanaoonekana wana msimamo, ukisimama naye katika swafu kiasi cha kwamba hata wewe ulio jirani yake atakusumbua, kama kwamba ameambiwa swala yote iko tu katika kusimamisha kidole chako na kidole cha mwenzio. Hivyo ikitokea bahati mbaya, baada ya kurudi katika sijida, kidole chako kikaepukana na chake, anakitafuta popote ulipo, hata kukukanyaga akukanyage, kwa ile mwenyewe akidhani ni kutekeleza agizo lililokuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo baada ya kuwa jambo hili liwe sunna, sasa linakuja katika umakuruhu. Na sababu kubwa, mtu akishughulika na hilo linamuhamisha kutoka katika lile jambo muhimu kabisa. Jambo gani? Hudhurul qalbi fi salati. Mswaliji anaposwali lazima shughuli zake zote aziweke kando. Sasa aone amesimama baina yadai llahi taala, amesimama mbele za Allah mtukufu subhana. Panatakiwa kuhudhuria moyo wake, panatakiwa kutulia viungo vyake, anatakiwa awe yeye moja kwa moja na mahusiano ya Mola wake, sio tena aangaikie kupanga kidole huko, mtu kikiwa kimeteleza kidogo amtafute huko chini, wakati mwingine mpaka aangalie chini ampachikize. Haya yanapelekea kumtoa mtu katika khushui. Na swala yenyewe mukhu yake, uzima wake ni hudhurul qalbi, na unapohudhuria moyo ndipo inapopatikana khushuu katika jawarih. Viungo vinatulia ikiwa mtu tayari moyo wake uko pale. Na Mwenyezi Mungu hakuficha, ametangaza wazi wazi, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una, waliofanikiwa ni wale watu ambao kwamba Wanapokuwa ndani ya swala wanasifika na sifa ya khushui, na huwezi kuwa na khushui katika viungo vyako kabla hujauhudhurisha moyo wako ndani ya swala. Ajabu kubwa, waweza ukamuona mtu anaswali akasikia imeingia meseji katika simu, akatoa simu yake akaanza kusoma meseji kimoyomoyo, akaifahamu meseji, alafu akatia tena simu yake mfukoni. Huyu hana khushui, na kwa maana hiyo sio katika waliofanikiwa katika swala zao. Shekhe ndiyo anatuzindua, wa minal a'mali lmakruha, na katika mambo yanayochukiza fi salati, kuyafanya mtu akiwa ndani ya swala, wallati, na matendo ambayo tushghilu lmusallia, yanamshughulisha mswaliji, an hudhuri qalbihi, anafika mahala anakosa kuhudhurisha moyo wake. Nini katika mambo hayo ya makuruhu? Ma yafaluhu baadhu annasi, yale wanayoyafanya baadhi ya watu, mutabiatan li baadhi lfiraqi lmubtadiati, wanafanya hivyo wakiyafata baadhi ya makundi ya kizushi, min tarkizi dhihni, kutokana na kuizamisha akili yote, wa hasrihi, na kuidhibiti akili yake yote, tailata salati, muda wote wa swala anaizamisha wapi? Fi safi lqadamaini, katika suala zima la kuzipanga na kuziweka sawa nyayo mbili. Wa fi kaifiyati ilsaqi qadamihi, na katika namna ya kule kuugusisha unyayo wake, biqadami jarihi, na unyayo wa jirani yake, minal musallina. Kwa hivyo yeye anaiona swala yote kama imefungwa katika kupanga ile safu kidole kwa kidole na nyayo na nyayo. Ukiteleza mguu wako anakufata hata ukiwa mbali, yuko tayari atanuke na apanuke, ili mradi lakini akuguse hivyo. Anashughulika na hili, lakini linamtoa katika khushui ya swala. Sawa. Mara nyingi Waislamu, ibada zetu sisi Waislamu hazifanyi kwa kuwasikia watu. Ibada zetu sisi Waislamu zinafanywa kwa kuzisoma, na ndio awalu shay'in ma unzila ila rasulina, kitu cha mwanzo kabisa kilichoteremshwa kwa Bwana Mtume, suala zima la ilmu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alayat. Lakini katika Al-Ankabuti Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaagizo kabisa, anasema utulu ma uhiya ilaika minal kitab, kwanza soma mafunzo uliyoteremshiwa kutokana na kitabu, alafu wa aqimi sala, ukisha kufahamu tekeleza ibada ya swala. Swala iliyosomwa ina khushui, swala iliyosomwa ina tumaanina, swala iliyosomwa ina hudhuru lqalbi. Vikipatikana vyote hivi, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Tunakwenda pamoja. Tayib, wama yataallaqu bidhalika, na anashughulika na mambo yanayofungamana na suala zima ilo La kuzifanya nyayo na nyayo ziungane, wayattasilu bihi, na mambo yanayopelekea kuungana huko. Tayib, fanara ahyanan, basi huwa tunawaona wakati mwingine huwa tunamuona ahadahum, mmoja wao katika hao mubtadiina, mashughulan, ameshughulishwa fi qiyamihi, akiwa yuko katika kisimamo chake, wa rukuihi, akiwa yuko katika rukuu yake, anashughulika na nini? Biilsaqi qadamihi biqadami man yusalli bijambihi biaudha'in makhsusa, anashughulika mtu huyo kuugandamiza unyayo wake, biqadami man, na unyayo wa mtu ambaye yusalli bijambihi, anayeswali pembekezoni mwake, biaudha'in makhsusa, kwa maweko maalum, hakubali, lazima aweke hivyo. Wengine huwa wanajiangaisha na kujilazimisha, akisimama katika safu ya swala, badala ya kuiacha miguu yake ikae katika usimamaji wa kimaumbile, anajilazimisha kuwa na matege mwenyewe akidhani ndiyo anaelekeza nyayo zake na mwili wake kibla. Kumbe Mtume ametusomesha ma baina almashariqi walmagharibi qibla, mahala palipo baina kunakotoka jua na linakozama jua, hapa kati hapa pote ni qibla. Kwa hivyo ukisimama miguu yako haiwezi ikamaliza ikatoka nje ya qibla. Ukijipatisha tabu kujitengeneza matege, yawezekana hizo fikra zako, huu mguu wako wa huku ukaelekea kusiko kibla na huu wa huku nao ukenda alijojo. Tabu yote ya nini? Haikuja hata mahala pamoja hadithi inayoelekeza kama hivyo. Tumefahamiana. Fanara ahyanan ahadahum, tunamuona wakati mwingine mmoja wao mashughulan, akiwa ameshughulishwa, fi qiyamihi, akiwa katika kisimamo chake cha swala, wa rukuihi, akiwa katika rukuu yake, ameshughulishwa na nini? Biilsaqi qadamihi biqadami man yusalli bijambihi, kwa kubandanisha unyayo wake na unyayo wa mtu anayeswali pembekezoni mwake, biaudha'in makhsusa, kwa maweko maalum, kwa maweko makhsusi. Wala yatafakkaru fi maana al-adhkari. Tatizo linakuja hapa, anaposhughulika na hilo, la yatafakkaru, anakosa muda mswaliji huyo wa kuzingatia fi maana al-adhkari, katika maana ya zile dhikri anazozileta katika swala, wal Qur'ani, anashindwa kupata wakati wa kuizingatia Qur'ani fi salatihi, wakati anamukuwamo ndani ya swala yake. Mswaliji anavyotakiwa akisema Allahu Akbar, ili neno hili sio tu ulipite katika ncha ya ulimi, bali mtu alifanyie tadabburi na mazingatio mpaka anafika mahala anasema Allahu Akbar, dhihini yake, akili yake na mawazo yake kashausarifu ulimwengu, kauona si lolote si chochote. Ndipo anapokiri akasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa.
Ukisema Mwenyezi Mungu mkubwa, maana yake nini? Tungule zako si lolote si chochote, biashara zako si lolote si chochote, duka lako si lolote si chochote. Kwa hivyo unapoteza mawasiliano na vitu vingine na watu wengine, unafungua mawasiliano baina yako na Mola wako. Allahu Akbar. Takbir ndiyo miftahu salati. Taslim ndiyo sasa unamaliza swala, unatoka katika swala yako. Kwa hivyo ukisema Allahu Akbar, ili neno uliseme ukiwa na uhakika nini maana ya Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Neno hili tumesomeshwa na wanawazuoni kupitia hadithi, hata kama riwaya yake siyo riwaya iliyo sahihi, lakini wanawazuoni wanatuambia fi fadhailil a'mali yu'malu. Kwa hivyo Mtume anasema kullu amrin, jambo lolote lile, lam yubda'u au la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar au ajdham au aqta. Wanawazuoni wanatuambia maana ya maneno haya, jambo hilo linakuwa naqisul barakati wa qalilul baraka, linakuwa halina baraka jambo lolote litakaloanzwa bila ya utajo wa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana hata wakati wa kula Mtume akakwambia samillaha, soma bismillahi. Robo kilo mwaweza mkala watu wane mkashiba, ikiwa mmesoma bismillahi. Mnachoshiba sio yale mapembe, mnachoshiba baraka aliyotia Mwenyezi Mungu katika chakula kile. Kwa hivyo ukisema bismillahi rahmani rahim, unajua kwa nini nimesema maneno haya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ukimaliza kusoma Qur'ani na mazingatio yake, unapokwenda Allahu Akbar ukasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ili neno unatakiwa ulizingatie, uwe na tadabburi nalo, sio tu liwe linatoka katika ncha ya ulimi, bali ametakasika, hana mshirika, hakuzaa, hakuzaliwa. Bwana wangu mtukufu, namtukuza kwa sifa zake, wa bihamdihi. Tunakwenda pamoja. Wala yatafakkaru fi maana al-adhkari, kwa kushughulika kupanga nyayo na vidole, mswaliji huyu mubtadi anakuwa hapati muda wa kuzingatia zile dhikri anazozisoma. Kumbe tunawajibika kuzizingatia dhikri, eh? Wal Qur'ani, tunawajibika kuizingatia Qur'ani alladhi fi salatihi, Qur'ani ambayo na dhikri ambayo imo ndani ya swala yake. Wa innama, hakika si vingine, mubtadii huyo, ghayatuhu, lengo lake, madhumuni yake, fikra zake, an yatalaffadha bil adhkari wal Qur'ani, yeye lengo na madhumuni yake ni kuzisema zile dhikri na kuisoma Qur'ani. Lakini hili sio lengo la mtu anayeswali alilotakiwa, kwamba kule kutamka tu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin, sio lengo. Lengo atadabari ile Qur'ani afaidike nayo, na ndivyo inavyotakiwa mtu anayesoma Qur'ani aizingatie. Hal kadhalika zile dhikri, samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathiran mubarakan fihi. Unazingatia nini unachokisema? Lakini huyu Anatoka huko, bali ghayatuhu an yatalaffadha bil adhkari wal qurani, anazileta dhikri na Qurani anasoma, lakini maa alghafalati lkamilati, akiwa ameghafilika moja kwa moja, mubtadian mubtaidan, akiwa yuko mbali, an idraki sirri tumaanina, kuweza kufikia kufahamu siri ya ile tumaanina ya swala, kwa kuwa yeye kashughulika tu na kusoma Qur'ani bila ya tadabbur, anafika mahala anashindwa kufikia kufahamu, anakuwa mbali na kufahamu, an idraki sirri tumaaninati, anakuwa hawezi kufahamu siri ya kutakiwa ulete tumaanina katika swala nini, awil khushui, anakuwa hafiki kuweza kujua siri ya kutakiwa mswaliji kuwa na khushui nini, hajui maskini. Tulipoanza kitabu chetu tumeiona hadithi ya musiu salati, Mtume akamrejesha mara tatu, akamwambia irji'i fasalli fa innaka lam tusalli. Limadha? Liannahu, kwa sababu yule mswaliji kana la yatmainu, alikuwa hafanyi tumaanina, alikuwa swala yake anarukaruka kama kunguru. Ndio maana akaambiwa arudi kuswali tena. Tayib. Kwa hivyo hafikii lengo hilo. Lengo gani? An idraki sirri tumaaninati awil khushu'i watadabburi fi salati, na kuwa na mazingatio ndani ya swala, maa hudhuri lqalbi, pamoja na kuhudhurisha moyo, baina yadai lmaula subhanahu wa ta'ala. Maana yake ajihudhurishe, maana yake alete khushui, alafu litakalomfikisha katika khushui awe anaamini sasa amesimama baina ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Yani unaposimama katika swala, fikra zako na mawazo yako na akili yako yalazimishe yafahamu kwamba wewe umesimama baina yadai llahi maulaka, umesimama mbele ya Mola wako subhanahu wa ta'ala.